Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua sasa anadai kwamba alichangia pakubwa kuishawishi wakazi wa eneo la Mlima Kenya kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu mwaka 2022, akisema kuwa wengi hawakuwa na imani na uongozi wa Rais William Ruto. Madai ya Gachagua yanakinzana na yale ya rais hapo jana, ambapo Rais Ruto alidai kuwa hakuhitaji usaidizi wa mwanasiasa yeyote ili kupata uungwaji mkono kwa wakazi wa eneo hilo. Clement Masombo anaeleza zaidi.
Vita vya ubabe wa kisiasa kuhusu nani aliye na uungwaji mkono mkubwa kwa wapiga kura wa eneo la Mlima Kenya kati ya Rais William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua vimeendelea, huku Gachagua akidai kuwa ndiye alishawishi wakazi wa Mlima Kenya kuunga Ruto mkono wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022.
Mimi ndio nilikusanitize. I sanitized you. Nikazunguka mlimani, nikaambia watu siku hizi umetubu dhambi zako na umeokoka.
Matamshi ya Gachagua yamejiri siku moja tu baada ya Rais Ruto kudai kuwa alijitafutia kura za Mlima Kenya mwenyewe bila kusaidiwa na yeyote.
Mimi nasikia kuna watu wengine kwa majivuno na kiburi wanasema mimi sijakuja kuomba kura Embu, ati wao ndio waliniombea. Mimi nauliza nyinyi watu wa Embu, mlinipigia kura, si ndio? Kwa sababu nilikuja kuomba, ama si nilikuja kuomba kura hapa mkanipatia, na tulikubaliana vile tutafanya kazi pamoja.
Gachagua pia ameibua wasiwasi kuhusu usalama wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou, akidai kuwa serikali ina njama ya kuzua vurugu ikilenga wafuasi na viongozi wa chama cha DCP.
Na tukwambie wewe William Ruto, shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu.
Clement Masombo, KTN.